Tunatengeneza kikosi cha timu ya Bunge. Unajua Bunge mara kwa mara kuwepo na michezo. Kwa hiyo na leo tulikuwa na sehemu ya mazoezi na kucheza na maveterani kutoka Dar es Salaam na tumefanikiwa kuwafunga magoli 2-1. Na mimi nikienda kambani mara moja. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa mechi ya kesho dhidi ya ile timu ya South Africa ambayo Simba tunacheza nao, kwa sababu mimi pia nawakilisha timu ya Simba Sports Club. Yeah. Kwanza tafsiri yake ni kwamba hili bunge ni bunge la wananchi. Kwa hiyo na sisi tunatamani sana watu wakijitokeza kuomba mechi na sisi. Yaani sisi wabunge tunatamani sana kuwa na mechi hizi mara kwa mara, kwa sababu tafsiri yake ni kwamba tuna mahusiano mazuri na wao, lakini cha pili ni kwamba pia wanatamani na wao kuona kwamba wanacheza na wabunge wao. Na muda mwingine mbali na mechi ikishaisha kama saizi, tuna mkakati wa kuzungumza mawili matatu kuhusu majimbo, kuhusu siasa za nchi. Kwa hata wao wanatamani muda mwingine kuona wabunge wanazungumza nini. Kwa hiyo hichi kwetu kuna tafsiri kwamba bunge ina mahusiano mazuri na wananchi wake.
Na sasa hivi labda mheshimiwa, tunaelekea majimboni, naona kuna watu wengine wanaanzisha ligi.
Na mimi nina ligi Makete na ligi ya Makete kwa sababu TFF ilielekeza wabunge kama mnaanzisha ligi waweze kukaa na vyama vyao vya mipira vya wilaya ili ligi hiyo itumike kama ndo ligi ya wilaya. Kwa hiyo hata mimi ni ligi ya mbunge lakini ndo ligi ya wilaya ili kupata timu. Kwa hiyo hii inahamasisha michezo kwenye majimbo, lakini pia inatuweka sawa sisi na mahusiano mazuri na wananchi. Neno moja tu ni kwamba niwatakie kila la heri Simba Sports Club. Imani yangu ni kwamba timu yetu ina uzoefu kwenye michuano ya kimataifa. Tuna appetite, tuna hamu ya kubeba kombe la shirikisho. Na niseme wazi tu, matumaini yangu, maombi yangu, matarajio yangu na Watanzania wote ni kwamba wachezaji wanajua kesho wapeperusha bendera ya Simba Sports Club, iko mabegani mwao. Kesho Simba inavuka.
Umeanza mchezo kwa kuruhusu bao, baadaye ukaja kusawazisha, na kipindi cha pili umemaliza wewe kama nahodha na kukiongoza kikosi chako kumaliza kwa ushindi wa mabao 2-1.
Ndio. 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 Yeah.
Ipi siri hasa, mmeenda kuzungumza nini kipindi cha mapumziko na kuibuka na ushindi?
Cha kwanza unajua kwanza hawa jamaa wana experience, ni timu nzuri. Na tuliko kanje tukakubaliana kwamba cha kwanza lazima tuimarishe kwenye midfield ili tuweze kukata mashambulizi yao. Lakini tatu, kwenye transition kwamba wanapokuja kushambulia wakipoteza mpira tuweze kufuatilia kwa haraka, na hiyo imetusaidia kupata goli la pili. Unaweza kukumbuka kwamba goli la pili imefungwa kwa counter attack, kwa sababu pia alikuwa na tabia kucheza offside trick. Kwa kuna wakati mimi nilikaa kwenye offside position, wao wakidhani mimi niko offside, kumbe mimi niko pale kama geresha tu. Kwa kana deal na mimi amemwacha mtu ambaye ameenda kusababisha goli na likafungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mikakati tu kwamba hii mechi ni ya kimbinu kutokana kwamba na wao ni wazoefu wanacheza mara kwa mara. Unajua pia timu ya Bunge sisi tuna shughuli nyingi. Kwa hiyo kama hivi tungekuwa katika position yetu ambayo tumetoka nayo Mombasa, au ingekuta 5-10. Yeah.
5-10.
Yeah.
Umeanza mchezo ukiwa kama namba 9, baadaye kipindi cha pili naona umemaliza ukiwa kama winga wa kushoto.
Ndio. Ni sahihi kwa sababu walipofanya substitution tuliangalia, kwa sababu ana beki mmoja ni mzoefu akawa anacheza katikati, kwa hiyo amepanga hoja kunikaba mimi. Kwa hiyo sasa muda mwingine ikabidi nibadilike, niondoke niende kwa mtu ambaye pia ninaweza kumudu, kwa sababu pia muda mwingine pumzi ni changamoto. Lakini tunaamini kwamba kina Anthony Mapunda angekuwepo, kina Lamabila angekuwepo, yaani watu wote kina Mwigulu angekuwepo hapa tungekota goli nyingi tu. Lakini tunaamini kwamba next time tutacheza na nyie. Ila kubwa haikuwa game ya ushindani, ilikuwa ni ya kutengeneza mahusiano. Hata sisi tungefungwa tungekuwa fair tu, kwa sababu ni game ya nini? Ya mahusiano. Yeah. Na sisi tunafurahi kwamba mmetuchagua Bunge kama sehemu ya kucheza na nyie. Na sisi tuko tayari hata nyie mkitukaribisha siku moja tuseme karibuni Dar es Salaam, na sisi tutafanya organization tuweze kufika hata kwenu tucheze. Na nyie na jana nitajengea kwa heshima kwenye maveterani nchi kwamba nyie mwaita wabunge wamekuja kwenu na wamefanya nini? Wamecheza. Kwa sababu ndio programu yetu mwakani, actually mwaka huu baada ya uchaguzi na mwakani tuanze kutoka kuwafuata wenzetu pia kucheza nao. Kwa sababu pia wananchi wakiambiwa jimbo fulani kwamba mbunge anakuja kwenye mechi, mbunge wa jimbo lile husika atapata faida na wananchi wa pale watatamani kuona wabunge wanacheza. Kwa hiyo na sisi tunaamini na nyie mtatukaribisha tuje kwenu tucheze mechi. Lakini tunawashukuru mno kwa sababu tumetoka kwenye game hamna injury ambao ni ya kutisha au ni vitu vya kawaida kawaida kutokana na uzee na nini, ni vitu vya kawaida, lakini tumefurahi sana kucheza na nyie. Kwa niaba ya mwenyekiti wa Bunge Sports Club Mheshimiwa Talimba, tunawashukuru sana sana na tunawakaribisha kesho bungeni kama mna nafasi, Jumatatu mimi. Kama mna nafasi mpo mjini, karibuni bungeni. Lakini mlikuwepo, basi matokeo mtasikiliza kwenye asubuhi pale kwenye kipindi saa 4, kaeni kwenye TV mtasikiliza matokeo. Kwamba na tutatumia na clip hizo za magoli ambazo tumefunga maana tunazo, kwa hiyo tutaonyesha pale. Yeah, tunawashukuru sana. Labda tusikilize kutoka kwenu. Karibuni.
Ndugu zetu wa Bunge Sports, kwa niaba ya Kunduchi Veterans, mimi naitwa Mathias Guru, ni mwenyekiti wa timu. Kwanza kabisa tunashukuru kwa mapokezi ambayo tumepata toka jana tulivyofika.
Organization ilikuwa nzuri, tukafanikiwa tukaingia bungeni, tukasikiliza session, alafu baadaye tukatoka, na hivi leo tumeweza kucheza na nyinyi. Kwetu sisi kwanza ni mara ya kwanza kucheza na nyinyi, hatujawahi kucheza na nyinyi, kwa hiyo tunashukuru hiyo.
Rekebisha tu hapo. Ni mara ya kwanza kama jina, lakini wachezaji walioko hapa ndani wengi tumecheza nao. Wanajijua. Yaani wanajijua karibu nusu ya timu nzima tumecheza nao hapa mara tatu mara nne.
Individually. Yes. Yes. Timu kama timu Kunduchi Veterans na Bunge Veterans ni mara ya kwanza. Kwa hiyo basi tuchukue fursa hii kuwakaribisha Dar es Salaam mtakapopata nafasi kuja kucheza na sisi. Mkija Dar es Salaam hamtacheza sehemu ya mashaka mashaka. Kwa hiyo mtacheza kiwanja kizuri, na mwanamichezo ni lazima ucheze standard, kiwanja ambacho ni standard. Tumeshakuwa watu wazima ku avoid injuries. Sio vizuri unacheza kiwanja kina mabonde, kina vumbi, kina nini, kwa afya sio safi. Kwa hilo moja. La pili pia tuchukue nafasi hii kuwaalika au kuwaomba mwe wanachama wetu, kwa wale ambao wanakaa Dar es Salaam. Najua wabunge wengi wako Dodoma, lakini vile vile wana makazi Dar es Salaam. Kwa wale wote ambao wanakaa eneo la Kawe, basi Kunduchi Veterans iwe sehemu yao. Karibuni sana, pamoja na wafanyakazi wa bunge, kwa sababu hata hapa tuna ndugu zetu wako Dodoma, lakini vile vile ni wanachama wa Kunduchi Veterans. Nafikiri Steve mmemwona. Steve huyo hapo yuko Dodoma muda mwingi, lakini akija Dar ni mwanachama wetu. Tunao wengi tu hapa, nisingependa kuchukua muda wengi kwa kuwataja, ila ni kawaida. Na veterans sio dini, hauwezi ukasema unachezea sehemu moja, imradi wewe unaweza ukatimiza masharti ya ile veterans, basi unakuwa mwanachama. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii kuwakaribisha mjiunge na sisi, tu enjoy football kama hivi tunashirikia kwa pamoja, au sio hivyo? Zaidi ya hayo tusichukue muda mwingi, tunawashukuru. Tuko hapa leo na kesho asubuhi tutakuwa na mechi pale Kilimani. Baada ya hapo tutaondoka majira ya saa 11 kurudi Dar es Salaam kwa ajili ya kuendelea na majukumu mengine. Kwa hiyo kwa niaba nzima ya uongozi wa Kunduchi Veterans tunasema asanteni sana.
Amiri Kimbwini ni coach wa Kunduchi Veteran.
Hongera kwa mchezo mzuri, ingawa mmepoteza 2-1 dhidi ya timu ya Bunge.
Niseme kiufupi, hali ya mchezo haikuwa mbaya sana kwa sababu ni veterans na tumecheza ki veterans. Kwa hiyo hali haikuwa mbaya sana. Maamuzi ya mwamuzi kama tulivyoona, lakini kihali ya mchezo na mimi tumecheza vizuri kama veterans.
Miongoni mwa minong'ono ya wachezaji wa timu ya Bunge wanasema wao ni watu wazima zaidi, nyinyi mna kundi kubwa la vijana, lakini mmepoteza mchezo huu coach.
Nikikuletea hapa, sisi tuna mtu ana umri miaka 80, naamini kwao hakuna. Kwa hiyo hatuna ambaye amecheza humo ndani ana chini ya miaka 40, hatuna. Na sisi kama veterans tuna makundi mawili tu, tuna 35 then tuna 40 above.
Mchezo huu ambao ni katika sherehe ya Muungano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwako una tafsiri gani hasa?
Tafsiri tukirudi kama kwenye nchi, naamini bado tunasherehekea kwenye nchi, kwenye maamuzi ambayo tumeyapata kama nchi. Kwa hiyo na sisi tupo kwenye sherehe kama wananchi. So miongoni mwetu tulikuwa tofauti tofauti wa kila sekta ya serikali. Nadhani kwetu kwenye grupu letu tumo kuanzia engo ya ujumbe wa serikali ya mtaa au kwenye ujumbe wa mashina huko mpaka ngazi ambayo ya wabunge. Kwa hiyo kwenye kundi letu wapo.
Neno lako ni lipi kwa wachezaji wako kuelekea katika michezo inayofuata?
Kubwa sisi kwetu ni afya. Kubwa kwetu ni afya. Kwa hiyo nawahimiza tu wachezaji wangu kwamba tuendelee kufanya mazoezi kwa ajili ya afya, sio kwa ajili ya upinzani kwamba lazima tushinde. Hiyo haipo. Tupo kwenye afya zaidi.
Kwa majina naitwa Alex Richard Mgonela, ni msemaji wa Kunduchi Veteran Sports Club. Kunduchi Veteran Sports Club ni klabu ambayo inapatikana Dar es Salaam, maeneo ya Kunduchi, na tulikuwa na ziara ya kuja Dodoma kucheza mechi na Bunge kwa ajili ya kutengeneza mahusiano. Tulifanikiwa kufika jana na kuingia juzi, tukaingia jana bungeni, na baada ya tukio la bungeni leo asubuhi tumepata kucheza nao Mechi kama mlivyoona tumepoteza kwa kufungwa goli 2-1, lakini ulikuwa ni mchezo mzuri ambao kiukweli katika utengenezaji wa mahusiano tumekuwa na wakati bora sana. Ndio hayo ndio mfungaji wa goli letu. Lakini kingine labda kwa kuongezea, tunawasa watu wote ambao labda wana miaka kuanzia miaka 35, 40 na kuendelea. Kwa mfano sisi Kunduchi Veteran tuna mchezaji ana miaka mpaka 70, 68. Mmewaona hapa wazee, kuna wengine hawajataka kabisa kucheza, lakini ni vizuri inafanya wazee waweze kupata muda kwanza wa kujumuika na watu wenzao na wengine. Lakini pia ukiachana tu na masuala ya mazoezi, tunazungumza vitu vingine. Unajua sisi ni wababa, kuna mambo mengi, masuala mengi ya kuzungumza, vitu vingi. Kwa ni sehemu ambayo mnakutana na kupeana ushauri na mambo fulani fulani, michakato pia mnatambuana, mnajua nani anafanya kitu gani, nani anafanya kitu gani. Kwa hiyo inakuwa inatuleta karibu zaidi na kutengenezea mazingira bora zaidi.
Kwa majina anaitwa Shadrack Muna, ni mtumishi ofisi ya Bunge.
Sawa sawa.
Of course game ilikuja, of course hatukuwa na maandalizi, lakini tunashukuru, muhimu ni kwamba ni timu tulikuwa tunaangalia tu ile chemistry ya wachezaji, na kwa sababu hatujafanya mazoezi muda mrefu, kwa tulikuwa tunatamani tu game iwe friendly. Ushindi haukuwa sehemu ya mawazo, japo ni mzuri, unanogesha, lakini pia nashukuru pia nimeweza kufunga kwa nafasi ninayocheza, kushirikiana na wenzangu ni kwa ajili ya timu tu. Ni kawaida pia sehemu ya mchezo kulingana tu na game ilivyokuwa, ni swala la kimbinu tu of course, kwa sababu masuala ya kiumri na nini, kwa ulikuwa tunajaribu kukaa kwenye nafasi, mpira unaachia tu yani, au kae nao sana, kwa sababu ilikuwa ni fun, ni sehemu pia ya kuchangamana na wenzetu wa Kunduchi ambao walichagua kucheza na sisi, yeah.
Na wewe ukawa ndio kipimo cha umri cha kocha.
Hapana.